Kupitia kwa uongozi wa kanisa letu, our Lord Bishop, naomba niwasalimu katika jina la Yesu. Hamjambo? Na mimi sijambo. Kwa jina naitwa Nimrod Mbai, mimi ni mbunge wa Kitui East, kuchaguliwa na chama ya UDA. Your Excellency, sitakuwa na mengi, yangu ni mawili tu. Nataka nikukumbushe back in 2017 February, you called me, I was in Zombe chairing a board meeting ya shule. Wakati huo tulikuwa tumejipanga na chama yetu ya Maendeleo Chap Chap. But when you called me, na mimi kazi yangu ya kwanza ilikuwa ni kazi ya polisi. Then wewe ni askari, alafu unaitwa na deputy president, alafu anakuuliza kitu ufanye. Kwa askari hatunanga mkubwa akisema amri unasema yes sir. Yeah? So nakumbuka wakati nilifika Karen the following day, ukaniuliza, "Nimrod, tumeangalia statistics, you are winning, lakini huko chama ingine sijui maendeleo mbio mbio haraka haraka, sijui kwenda wapi, si ukuje tufanye kazi." Nilikuwa hata I never thought about it twice. I told you yes sir. Kwa sababu gani? That night before I came to see you, baada ya kuongea mchana, I went to see my late mom na nikamwambia deputy president amenipigia, naenda kumuona kesho, na nimesikia ako na maneno na sijui nitafanya nini. My mama was a prayer warrior. Akaomba, akaniambia uongozi wa rais upeanwa na Mungu, so ile kitu rais atakwambia kubali, as long as not a sin and as long as not a crime. Na mambo ile jambo liniambia, Your Excellency, nikakubali. Ukanichorea, nikakwambia sasa Kitui unajua vile iko ukuja na chama ingine kwanza hii Katune, it will be a serious challenge, lakini ukanichorea na nikafuata formula yako and I won. Yule mtu alikuwa mbunge, he was a military major, direct elections, Wiper candidate, tukasukuma yeye mpaka namba 5 na hiyo ikalala namna hiyo mpaka leo. Come 2017, come 2022, wakati vita ilikuja, our former president Uhuru, then nikakwambia mimi niko na wewe throughout. We went to UDA, ile mchoro yako tu nikafuata, nikatoa 2017 I had 14,000 votes. 2022 I got 23,000 votes na UDA. Alafu ya mwisho nilikuwa na vijana wangu watatu, ma-PS wangu kwa ofisi yangu, wakaniambia hata wao wataenda, wanataka kusimama. Nikawaambia ni sawa. Hawa vijana nimechukua wakiwa third year university, na wote saa hii tukiongea, Your Excellency, they won under the UDA ticket. Mheshimiwa Mameni, uko wapi? Mheshimiwa Malinga, the chief whip, kujeni hapa tu. Malinga, then Aaron Kasele kana lakini nikatumia hiyo. Your Excellency, najua nimekula muda wako, but I'm driving to a point. Yeah, just come. Hawa vijana wote watatu ni walichukua wakiwa third year na saa hii wamechaguliwa. Your Excellency, we have shared some data with you. Following that data na ile mchoro yako ulinionyesha, na nimeingia mbunge na chama ambazo hazitakani hii mtaa na ama si MCA wangu wa nyumbani pia tukatumia the same mchoro tukaingia. I want to promise you one thing. Hii confusion iko kwa hiyo data, we are taking advantage of it. And come 2027, UDA will be the majority party in the county assembly of Kitui County. Thank you so much na Mungu akubariki.